Naam, karibu tena kupitia Mbavu TV Online, na leo ni siku nyingine ambayo ni Jumapili ya tariki 16 mwezi huu wa 8, na nakuletea taarifa kutoka huko katika milima mirefu ya Fizi, na ni taarifa yake ambayo inatolewa na General James Fieka Adui ambaye ni moja kati ya viongozi ambao wanaongoza vikosi vya kizalendo. Hebu tusikilize ujumbe wake and then tuje kujua kitu gani ambacho alichotaka kutuhabarisha kwa siku ya leo.
Mimi naitwa mtoto wenu James Fieka Adui, nikipatikana kwenye milima mirefu kwenye kazi ambayo tuliyotumwa kwenye shamba la vita, ndo kwenye napatikana. Na leo ni tariki 16 ya mwezi wa 8 wa mwaka wa 2026. Napenda kutoa hii sauti yangu ifikie wa viongozi wetu wenye kuishi muvile ya Uvira, wa viongozi wetu wenye kuishi muvile ya Uvira. Sauti hii imuendee Komanda Rejo Uvira, ifikie maire de la ville Uvira, ifikie komanda secteur Uvira wa FARDC, ifikie gavana wa jimbo hapo Uvira. Mimi napenda kutoa hii sauti kwa masasa ya kila siku ambayo iko napigwa muvile ya Uvira. Si benye tuko hapa kufro, tuko tunatafuta risasi ya kupiga adui, ya kufyeka adui, ile sasi hatuioni. Lakini mara kwa mara tuko tunasikia Uvira masasi, na ile masasi kipigwa inaua mtu. Hakuna masasi yenye iko napigwa muvile ya Uvira isiue mtu. Tunaomba service zetu, serikali yetu yenye kuwa Uvira, kuna wazalendo wenye washikilia silaha hawayapanda hata mlima wa Kitundu, hawayapanda hata mlima wa Kashatu, hawayapanda hata mlima wa kule Buheba eti waingie Muho Plateau au Mwae Plateau. Wanabakilia tu muvile, na wako wanajiita wako wazalendo, wako wajemadari wa kizalendo, tunawajua. Na wakienda kwa komanda rejo, komanda rejo na wapatia chakula eti ni wazalendo. Tunajuana mwa ile vile ya Uvira jameni. Hakuna mzalendo mwenye anapewa chakula apande kubilima, kisha kupokea chakula wanabakilia umo muuvira tu, wanakulia umo muuvira tu. Mule muuvira vile hakuna adui. Tunajua ya kwamba adui kwa sasa, adui anapatikana Katokota, anapatikana Kasongo, anapatikana Kageregere, anapatikana Muramvya na Mitamba. Hizo ndizo kampe za adui. Lakini kusikia masase ikilia ovyo ovyo muvile ya Uvira, na si benye tuko hapa kushamba la vita kufro zote, hatupati hata risasi, hatupati hata chakula ya watoto, tuko tunajihangaisha sisi wenyewe. Lakini wenye kubaki muvile ya Uvira ndio wenyewe wako wanaenda kwa komanda rejo wanapewa chakula, na kila siku wanapiga masasi. Ile masasi inatuambukiza sisi wenyewe tuko kufro, eti batu fulani ndio wenyewe wako wanapiga masasi. Hatuwezi kutolere ile mabetize. Yule yeyote ambaye hatakuwa anapanda kwenye fro akimbizwe muvile ya Uvira. Hatutakubali watu wetu ambao tuko tuna defendre raia yetu na ndio yenyewe inaendelea kukufa kiolela na kupigwa masasi. Tuko tunaumwa sana, mioyo yetu inaumwa. Ninaomba komanda region, maire de la ville, gouverneur waitishe wa viongozi wa kizalendo wote, tufanye renyo sisi wote kwa ujumla, kwa sababu kuna silaha zenye ziko mumanyumba hapo Uvira, na hizo silaha nazo ziko zinaua watu na kuiba watu. Kuna silaha zenye hazijulikani na uongozi wa wazalendo na uongozi wa FARDC, ziko ndani ya manyumba.
Na ziko zinapora watu na ziko zinaua watu zile silaha. Naomba wakubwa wangu ambao nao watai pale mwirijanse waitishe sisi wa viongozi wa kizalendo tufanye msako nyumba kwa nyumba, hata mumawese tutaingia tuko nafanya msako, tufanye msako nyumba kwa nyumba muvile yote ya Uvira, hata kule Kutanganyika mwa vile vinyumba vya mafuriko kuko babandi benye banalalaka mule na masilaha na silaha moja ziko bako banazifisha mwa vile vinyumba vya mafuriko kule kumatanganyika kule. Sasa hatutakubali tuko tuna defendre watu ikiwa tuko tunalala njaa, tuko tunahangaika kwenye milima, tuko tunalala mubaridi, ni kwa ajili ya rahia yetu na mali ya rahia. Lakini tuko tunasikia watu kukufa ovyo ovyo muvile ya Uvira kwa masasi ya kisenzi ya kijinga. Hapana. Naomba komanda rejo kuitisha uongozi wote pamoja na gavana pamoja na maire de la ville, tufanye musako nyumba kwa nyumba. Yule mzalendo atakuwa anapatikana na silaha huko Uvira, ahakikishe ya kwamba iko na autorisation ya komanda wake, aonyeshe kitambulisho kama komanda wake ndo anamruhusu ashuke Uvira na silaha, tena tashuka na avec objectif.
Huo ndio ujumbe wake General James Fieka Adui. Na yapi maoni yako kuhusu ujumbe wake James Fieka Adui, kile ambacho umeweza ukisikia kutoka kwake, na yapi maoni yako? Tunaomba uweze kutoa comment kulingana na kile ambacho umeweza ukisikiliza kupitia ujumbe huo hapo. Lakini pia tunakuomba uweze kutufollow kupitia page yetu ya Mbavu TV Online ambayo tumeweza kuifungua, na pia uweze kushare kile ambacho tunachokifanya, kushare video, kucomment, inakuwa ni vizuri zaidi sana. Asante kwako wewe msikilizaji wa Mbavu TV Online.